Mkuu wa kitengo cha mipango katika wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, Mhandisi Elson Mwailasi, akizungumza wakati wa ziara mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli na ukaguzi wa barabara hiyo, amesema ujenzi katika kiwango cha lami utaanza mara moja, huku pia ujenzi wa daraja litakaopitisha magari mawili kwa wakati mmoja nalo litajengwa katika eneo hilo la Bonyokwa.
Hii barabara imekwisha fanyiwa usanifu tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii hivi karibuni. Barabara hii ina urefu wa kilomita 6.7, lakini pia ina daraja kubwa ambalo linaitwa daraja hili la Kinyerezi ambalo kwa sasa imekuwa ni changamoto, gari zinapita moja moja kwa kupishana, lakini katika usanifu na ujenzi ambao utaanza hivi karibuni utahusisha upanuzi wa hili daraja ambao utasababisha magari yaweze kupita mawili mawili kwa kupishana. Lakini pia katika baadhi ya sehemu katika ujenzi wa barabara itahusisha pia uwekaji wa taa za barabarani.
Mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli amesema ujenzi wa barabara hiyo ambayo inatumiwa na wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam utasaidia kupunguza kero ikiwemo ya msongamano kuelekea katikati ya jiji.
Ni barabara yetu tata sana na ni barabara muhimu ambayo inategemewa na wananchi wengi sana hususan wakazi wa Dar es Salaam. Tunawashukuru kwanza watu wa TANROADS kuungana na sisi leo, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi mzima wa TANROADS, wizara pamoja na Mheshimiwa Waziri kukubali kwamba hii barabara ianze kujengwa sasa hivi, na kwa kutambua kwamba hii barabara ni muhimu sana kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia wakazi wa Segerea, wakazi wa kata ya Bonyokwa.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupambana pamoja na sisi hadi leo kufanikisha barabara hii ambayo karibu inataka kuanza. Mimi nimshukuru pia TANROADS kwa kufanya huo usanifu. Nafikiri kama walivyosema muda si mrefu itaanza kujengwa. Pia nishukuru sana kujenga na hili daraja. Maana mwanzo tulikuwa tumeambiwa kwamba itajengwa barabara tu. Sasa niwashukuru sana sana kwa kujenga na hii daraja kwa sababu magari yatakuwa yanapishana.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini imegawa vishikwambi 841 kwa